Naam, ni Kigamboni na eneo linaitwa Shangwe, na hapa taasisi ya TAAWANU ni kambi au kituo cha semina maalum kwa ajili ya vijana wanafunzi. Humu vijana wanafundishwa mambo mbalimbali yahusuyo maisha yao, maadili, Islamic studies na mambo mengine,
Allahumma a'inna ala dhikrika wa shughulika wa husni ibadatika ya muallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala dinika.
na wanapewa mafunzo maalum ya kuwawezesha kuwa na umahiri wa kijamii, yani social studies, ili kuwawezesha kukabili maisha yao, kuweza kuishi vizuri na wenzao, lakini pia kuweza kuishi vizuri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Suleiman Abdulatif, na tumejifunza masomo ya dini. Tumejifunza mambo ya kuheshimiana na kuwa na umoja katika Uislamu.
Vijana mbalimbali wa kike na wa kiume wenye umri wa kati na wale wenye umri hasa wa shule ya msingi wanakaa hapa kujifundisha mengi ya dini ya Uislamu, wakiwa wanafundishwa mambo haya na walimu wenye umahiri mkubwa, wenye uwezo wa kukaa na vijana.
Naitwa Tauhida, natoka wa Upanga Olympia Street.
Naitwa Twaiba, natokea Olympia Upanga Street.
Naitwa Sumaia, natokea Shangwe Kigamboni.
Naitwa Asma, natoka Shangwe Kigamboni. Kwa jina naitwa Asina, natokea Shangwe Kibada. Naitwa Hamza, natoka Kibada. Mariam Sharif, natoka Salasala.
Wanafundishwa ushirikiano baina yao na wanafunzi. Kusema kweli, vijana wanaohudhuria kwenye kituo hiki kuchukua mafunzo ya aina mbalimbali ya Kiislamu wanafika almost 100. Pamoja na mambo mengine, lakini wanafunzi wanafundishwa Qur'ani, wanafundishwa hadithi,
أشهد أن لا إله إلا الله.
lakini pia wanafundishwa ibada mbalimbali ikiwa ni pamoja na swala.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر.
Miongoni mwa tatizo la kijamii ni kuwepo watoto ambao wanaojihusisha na mambo mbalimbali yasiyofaa katika jamii, na hii yote inatokana na wanafunzi au watoto kutopewa mafunzo makini ya namna ya kuyaelekea maisha yao. Vituo kama hivi ni muhimu sana kuwepo, na hiki ni kituo cha mfano kwa sababu ziko madrasa nyingi humu nchini, lakini ni vizuri kwa wakati mmoja mwanafunzi akajengwa kwenye maeneo mbalimbali, akawajengewa uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuishi vizuri na kuwatambua wenzake, uwezo wa kutambua wakubwa na wadogo, akawa na uwezo wa kutambua vizuri wazazi wake, lakini mwisho mtoto akajengewa uwezo wa kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu na kufanya matendo mbalimbali kwa ajili ya hapa duniani, kwa ajili ya kujenga afya yake, kwa ajili ya kujenga jamii yake, lakini kwa ajili ya kujijenga kiuchumi, lakini mwisho kujenga akhera yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Shukrani sana viongozi wa taasisi ya TAAWANU kuanzia Hajjat Zahra Datani, lakini viongozi wa TAAWANU humu nchini wakiongozwa na Alhaji Kamugunda, waratibu wa kituo hiki, wazazi wanaowaleta watoto hapa, lakini pia wanafunzi hawa wote wanaokuja hapa. Na hii ni changamoto kubwa sasa kwa viongozi wa madrasa zetu. Sasa umefika wakati kwa namna hii kubadilisha au kuongeza vile ambavyo wanafunzi wanavipata wakiwa madrasa. Kutoka Kigamboni, Harith Othman Kusa Sanda na Hatwa Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji, wa shukran.